Makofi yako, unahitaji makofi yako watumishi. Inua, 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 bariki, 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 shangwe na vigelegele.
Yesu, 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 Yesu.
Nalelekwe jina la Yesu, nalelekwe.
Narilikwe jina ro Baba, narilikwe.
Nalelekwe jina la Yesu, nalelekwe.
Narilikwe jina ro Baba, narilikwe.
Nalelekwe jina la Baba, nalelekwe.
Narilikwe jina ro Baba, narilikwe.
Cheza Yesu mpendwa. Wengi walitarajia kuona siku ya leo, lakini hawakuwezeshwa. Wewe ni kwa neema tu. Oh, Yesu amekibia neema. Uko na afya. Kuna watu wako na shida, wanapumua kwa shida. Oh Baba, kuna msiki wa Yesu.
Shangwe na vigelegele. Haleluya.
Ya.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wacha tuamini na tuombe. Mtakatifu uliyeketi katika kiti chako cha enzi, Yesu Kristo, ninakushukuru asubuhi ya leo, ninakupa sifa na heshima, maana zote ni zako.
Ndio Baba. Ndio Yesu.
Bwana wa mbinguni, ninasonga mbele za uso wako masaa haya ambayo Yesu tumekusanyika mahali hapa ni kwa ajili ya kusikia kutoka kwako.
Ndio Baba. Ndio Mwokozi.
Baba, tazama, ninaomba uwepo wako na nguvu zako zikaweze kuwa pamoja nasi mahali hapa, kama jinsi unavyosema katika maandiko yako, wawili au watatu waunganikapo kwa ajili ya jina lako, basi wewe Yesu uko katikati yao.
Ndio Baba. Ndio.
Baba, ninayo imani hakika mahali hapa uko Yesu. Ninajua ya kwamba na ninafahamu, ninaelewa ya kwamba uko mahali hapa, kwa kuwa Baba tumejikusanya ni kwa ajili ya jina lako.
Ndio. Ndio.
Wacha Baba ukazungumze nasi, ukatuonye, ukatukemee na ukaturekebishe, ili tukaishike njia iliyo ya sahihi.
Ndio.
Tunafunga kila anga zote za giza, falme zote za kuzimu, nguvu zote za giza zikaweze kushindwa na kusambaratika katika jina la Yesu Kristo.
Funga. Ndio. Ndio. Shindwe. Jina la Yesu Kristo hai.
Bwana wa mabwana, tawala, tamalaki, ongoza, kwa kuwa wewe ni mwaminifu.
Tawala Yesu.
Ni kwa jina lako takatifu Yesu Baba nimeomba na hata nikiamini.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Yani mnapiga makofi ni kama mbele, yani mnalipwa. Haleluya. Haleluya. Yani mnafanya kuyapimia makofi. Pigia Yesu makofi mazuri jamani. Haleluya. Haleluya. Ni siku nyingine njema ambayo Bwana ametupatia ili tukaweze kusikia kutoka kwake. Basi keti chini kama mtoto wa mfalme ili ukapokee chakula cha Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Maana tumekusanyika mahali hapa ni kwa ajili ya kujifunza kutoka kwake, bali si kwa ajili ya kutazamana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kwa majina yangu najulikana kama Jackson Karabu Mramba, nimeokoka, ninampenda Yesu ambaye ndiye Bwana aliyeniokoa maisha yangu. Haleluya. Na nikaahidi kumtumikia siku zote za maisha yangu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko hapa katika ushirika wa The True Gospel to the World hapa Bombolulu, chini ya mpako wa mafuta wa Mungu, mtumishi na mchungaji wetu Charles Opondo Ongoro. Tumpigie makofi mahali popote alipo. Tumpigie makofi. Haleluya. Wangapi wako na furaha kufika katika nyumba ya Baba siku ya leo? Kumbe ni Nzai peke yake pale. Yeye tu. Haleluya. Wangapi wako na furaha kufika katika nyumba ya Baba siku ya leo? Shangilia Yesu kwa vigelegele na nderemo. Basi niko mahali hapa kwa ajili ya kukupatia neno la aliye juu, neno lenye uzima, neno lenye uhai, neno lenye ufufuo, neno lenye ujazo wa nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo tarajia kujazwa na nguvu za Mungu, tarajia kunyooshwa, tarajia kurekebishwa na neno la Bwana, tarajia kupokea upya wa Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Haleluya. Maana hatujakuja hapa kuangaliana, bali tumekuja hapa kutiana moyo na kuchocheana moyo katika safari hii ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amen yako inanitia nguvu. Kwa hivyo ukisema amen, Yesu atakubariki. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Basi leo nitazungumzia tu jambo moja kiundani na kwa ufasaha kabisa. Haleluya. Ujumbe huu nishaihubiri, so huenda hii itakuwa kama volume 2. Kujisifu. Haleluya. Kujisifu. Bwana Yesu apewe sifa. Je, ni sawa mwanadamu kujisifu ama tunafaa kumsifu yule aliyetuumba na kutuleta ulimwenguni? Haleluya. Kichwa cha ujumbe wangu ni kujisifu, na mada kuu ama kiundani zaidi, tujisifu kwa ajili ya Bwana, si kwa ajili yetu wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi unaposikia jambo kujisifu, nini kinakuja katika akili yako ama katika tafakari yako wewe binafsi? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tutaanza Wakorintho wa kwanza mlango wa 12. Tunapata habari za Paulo. Paulo alikuwa mtumishi wa Bwana mzuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye Yesu alimtumia kufanya miujiza, maajabu, kufanya makuu, kufundisha, kuonya, kukaripia na kuongoza watu katika Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi Paulo alikuwa amepewa karama baadhi yazo ama kadha wa kadha. Bwana Yesu apewe sifa. Je, katika hizi karama zake ni nini alimpatia Bwana, ama ni sifa gani aliziweka kwake binafsi? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize kwa umakini.
Naye Yesu atakufunulia zaidi. Tusomee pale msomaji wangu kuanzia mstari ule wa kwanza na kuendelea. Soma kwa ufasaha kabisa na Yesu atakubariki. Twende.
Kitabu ni Wakorinto wa kwanza mlango wa 12 mstari wa kwanza inasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho.
Ndiyo. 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 Wakorinto wa pili, samahani, 12. Hiyo tutarudi hapo. Tutarudi hapo.
Kitabu ni Wakorinto wa pili mlango wa 12 mstari wa kwanza inasema, sina budi kujisifu,
Naam. Ndiyo. Sina budi kujisifu.
ijapokuwa haipendezi, lakini nitaifikiria maono na mafunuo ya Bwana.
Naam. Ndiyo. Lakini nitayafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ruka mstari ule wa 6. Ruka mstari wa 5.
Mstari wa 5 inasema, kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu.
Ndiyo. Ndiyo. Nitajisifu. Ndiyo. Sitajisifu. Ndiyo. Mstari wa 6.
Mstari wa 6, maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli.
Ndiyo. Naam. Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Keti tu msomaji wangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema ama maandiko yanazungumza nasi. Mtume Paulo anasema sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Mstari wa pili ukienda mpaka mstari wa 4, kuna mtu anamzungumzia pale ya kwamba alipaishwa ama alipaa, alichukuliwa na Bwana kupelekwa hadi mbinguni na akaonyeshwa siri ambazo hata kwa kibinadamu hazitamkiki. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo anasema kwa sababu ya mtu huyo basi mimi nitajisifu. Haleluya. Lakini si kwa ajili yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mstari wa 5, kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini si kwa ajili ya nafsi yangu. Lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, ijapokuwa katika habari ya udhaifu wangu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo anasema ya kwamba kwa ajili ya mtu yule ambaye alimtumikia Bwana mpaka akanyakuliwa na kuenda mbinguni, akaonyeshwa siri za mbinguni, kwa ajili ya mtu huyo basi atajisifu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa ajili ya nafsi yake hatajisifu. Hii inamaanisha nini? Mtu huyu aliyemtumikia Yesu mpaka akapata neema ya kunyakuliwa na kuona uzima wa milele, basi kwa ajili ya mtu kama huyo yeye atajisifu. Kwa nini? Inamaanisha Paulo mwelekeo ule ambao ameushika, anayo imani ya kwamba ipo siku na yeye atanyakuliwa na ataziona siri za mbinguni zilizofichwa kama yule ambaye alinyakuliwa. Basi kwa ajili ya hivyo atajisifu, kwa kuwa ameshika njia iliyo ya sawa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini kwa ajili ya nafsi yake hatajisifu. Kwa nini Paulo anasema hivi? Hii inaleta picha ya kwamba unapojisifu wewe binafsi, wewe mwenyewe, basi unajipatia utukufu, naye Mungu unamuondolea sifa, unajipea mwenyewe, na Yesu anakuacha na mbingu utaikosa. Ndiposa Paulo anakataa kujisifu Kwa ajili ya nafsi yake. Haleluya. Haleluya. Tunapata kitu. Haleluya. Paulo akaekewa mwiba kwa mwili wake. Ukisoma mpaka mstari wa 10 hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwiba huu aliekewa kwa sababu Paulo alikuwa amepewa karama nyingi ambazo Bwana alikuwa amemimina juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa ajili ya karama zile, siku moja akasema, Mungu, si uniondolee mwiba huu. Lakini Mungu akajua huu mwiba nikiuondoa basi hata uona udhaifu wake, hivyo atajisifu ya kwamba yeye yuko sawa. Sijui unaelewa hapo. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninamaanisha nini? Unaweza kuwa umepewa karama kadha wa kadha, lakini sio wakati wako wewe utumie zile karama kujisifu. Sasa nifungulie Wakorintho wa kwanza 12. Unisomee pale. Bwana Yesu apewe sifa. Ziko karama ambazo Yesu ametupatia, ameweka ndani ya maisha yetu, ameweka katika huduma zetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nisomee mstari wa 6 hadi 8.
Kitabu na Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 6 inasema, kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Naam. Kisha pana tofauti za kutenda kazi.
bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Ndiyo.
Mstari wa 7.
Naam.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Ndiyo. Ndiyo.
8.
Ndiyo.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Ndiyo. Naam. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maandiko hapo, ukianzia hapo mstari wa kwanza, Paulo anazungumza na wateule ama anawaelezea watumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, tuko pamoja kweli? Najua kimya kimezidi bana, kama naongea peke yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ama mmeconcentrate?
Sana.
Mbarikiwe sana na Yesu, mbarikiwe sana na Yesu. Paulo alikuwa anawaelezea wateule wa Bwana, zipo karama nyingi ambazo Yesu ameweka kwetu. Wapo wahubiri, wapo waimbaji, wapo walimu, wapo wainjilisti, wapo wanao karama za kuwekea mkono mapepo yakatoka, magonjwa yakapona. Wapo waliopewa neema ya kukufundisha. Hata kama ulikuwa na sikio gumu kiwango gani, utasikia na utabadilika.
Yes.
Hiyo ni karama. Haleluya.
Amina.
Paulo anasema nini? Akapeana mfano, mwili ni mmoja lakini una viungo kadha wa kadha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ipo mikono, yapo macho, kipo kichwa, ipo pua, ipo miguu. Kila kiungo kina kazi yake, lakini mwili ni mmoja. Na maanisha nini? Tunapokuwa hapa hekaluni, tunapohudumu, zipo karama tofauti tofauti ambazo Yesu ameachia ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Jackson akisimama hapa mbele akiimba, wewe unabarikiwa. Mwalimu akisimama pale kwa keyboard akipiga vyombo, wewe unabarikiwa. Mchungaji akisimama hapa mbele akifundisha, wewe unaelewa. Zile ni karama. Isifikie wakati kwa kuwa umepewa karama kadha wa kadha ukajipea sifa, basi mimi nisipokuwa hawawezi fanya. Unamkosea Bwana wa mbinguni, kwa kuwa Hiyo sio wewe uliyejipa, bali ni Yesu ameimimina kwako kwa ajili ya utukufu wake. Umpatie yeye sifa, umpatie yeye maabudu, umtukuze yeye, utoke utukufu uende kwake yeye milele na milele. Bwana Yesu apewe sifa. I don't know if you are getting me very well. Are you understanding the word? Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the living God. Sifa inapoingia, kiburi kinapanda. Sifa inayopoingia, majivuno yanainuka. Watu husahau zile karama ambazo wamepewa ni kwamba zimetoka kwa Bwana. Wanaofaa wamregeshee Bwana wa mbinguni utukufu wao, bila kujua wanajipea sifa wenyewe. Mwisho wa siku wanazima, hawaendi popote, wanaanza kulaumu wamerogwa. No, nakwambia leo unajiroga mwenyewe. Acha kujisifu, mpe Bwana utukufu, kwa kuwa yeye ndiyo amekupatia hiyo karama ili umtumikie, na sifa zibaki kuwa zake siku zote za maisha yetu. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Yanitosha neema ya Mungu ndiyo uzima, kuyatambua kwenye mapungufu yangu, ndipo nguvu zake zatimia. Pigia Yesu Bwana makofi, makofi, makofi mazuri. Ruka mstari ule wa 26 hadi 31. Bwana Yesu apewe sifa. Ah, jamani, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ah.
Mstari wa 26 inasema, na kiungo kimoja kikiumia,
Ndio. Na kiungo kimoja kikiumia,
viungo vyote huumia nacho.
naam,
Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho.
ndio. Oh, asante Yesu.
27.
Yes.
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake.
Ndio. Naam. Ndio.
28. Na Mungu aweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume,
Yes. Ehe. Wa kwanza mitume wapo,
wa pili manabii, na watatu waalimu, kisha muujiza,
manabii wapo, walimu wapo, kisha wakutenda miujiza wapo,
kisha karama za kuponya wagonjwa,
karama za kuponya wagonjwa zipo, na masaidiano yapo.
na masaidiano, na maongozi, na aina za lugha.
Ndio. Ndio.
29.
Ndio, nenda mpaka mwisho.
Je, wote ni mitume?
Ehe.
Wote ni manabii?
Ehe.
Wote ni waalimu?
Yes.
Wote wanatenda miujiza?
Hapana.
30.
Naam.
Wote wana karama za kuponya wagonjwa?
Hapana.
Wote wanena kwa lugha?
Hapana.
Wote wafasiri?
Ehe, 31.
31.
Ndio.
Takeni sana karama zilizo kuu,
Takeni sana karama zilizokuu.
hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora.
Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Haleluya.
Amina.
Nataka kufundisha nini hapa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Zipo karama kwetu sisi kama wateule ambazo Bwana hutubariki nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna manabii, kuna wachungaji, kuna walimu, kuna watafsiri lugha, kuna wanaonena, ni nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Hii yote inaunganisha mwili wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna wale wamepewa neema ya kupata karama kadha wa kadha. Wana uwezo wa kuimba, wana uwezo wa kuhubiri, wana uwezo wa kuombea watu wakapona, wanayo karama. Yani wako na kadha wa kadha baadhi ya karama. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inamaanisha nini? Ama nimekusomea hii kwa sababu gani? Chenye ninataka kukueleza ni kwamba hizi karama hujapewa wewe ili ujitukuze. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi karama hujapewa wewe ili ujisifu, ili ujiregeshee sifa, ila hizi karama umezipewa wewe ili Bwana wa mbinguni apewe utukufu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hebu nisomee Yeremia mlango wa 9 mstari wa 23. Unajua karama inaweza kukufanya ujulikane duniani kabisa. Haleluya. Karama yenye iko ndani yako ina uwezo wa kukufanya dunia ikutambue. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unyenyekevu utakufanya ujulikane mbinguni. Unyenyekevu. Hapo nadhani hujaelewa. Karama inayo nguvu ya kukufanya ulimwengu mzima ukujue. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unyenyekevu ndio utakao kujulikanisha mbinguni peke yake, sio karama ulio nayo. Take that point, it will uplift you one day. Tusomee pale.
Kitabu ni Yeremia mlango wa 9 mstari wa 23.
Ndio, hadi 24.
Unasema hivi.
Naam.
Bwana asema hivi,
Bwana sasa anasema,
mwenye hekima ajisifu kwa sababu ya hekima yake, asijisifu kwa sababu ya hekima yake,
hebu mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake.
wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake.
Ndiyo. Hata tajiri. Twende.
24. Bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii,
Naam. Kwa sababu gani?
ya kwamba ananifahamu mimi
Ya kwamba anamfahamu Bwana na kumjua
na kunijua, ya kwamba mimi ni Bwana
ya kwamba yeye ni Bwana
nitendaye wema na hukumu
atendaye wema na hukumu na haki katika nchi,
na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo,
na wana yeye anapendezwa na mambo hayo. Tosha, huko kwengine wataendelea.
asema Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, bali ajisifu kwa kuwa anamjua Bwana, anamfahamu Yesu, ya kwamba yeye ndiye Bwana wa mabwana, ya kwamba yeye ndiye Mungu wa miungu. Akisema ndiyo hakuna wa kupinga, akisema la hakuna wa kubomoa. Yeye akikuinua hakuna wa kukushusha. Yeye akisema uteremke, lazima utateremka. Yeye akisema magonjwa upone, lazima utapona. Basi kwa sababu hiyo, kwa kuwa Bwana anaishi ndani yangu, kwa kuwa ninamtumikia wa milele na milele, nitajisifu kwa sababu Bwana wa mabwana anaishi ndani yangu. Hallelujah. But it's not because of my wealth. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Injili ya Yesu ni raha sana, inapendeza sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kujisifu ni kuhamisha utukufu kutoka kwa Mungu kwenda kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kiburi huanza pale ambapo mtu anaanza kusahau pale Mungu alipomtoa. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoanza tu kujisifu, Unapoanza tu kujipa sifa, Yesu naye anasema kwa heri. Haleluya. Neema ikiondoka, kile ulichokuwa ukijivunia kuisha habari yake. Kuisha habari ya. Hakuna mtumishi mkubwa, kuna Mungu mkuu anayewatumia watumishi. Sijui umeelewa hapo. There is no a highest servant, but there is God who use his servant. Hakuna mtumishi mkubwa, lakini yupo Mungu anayewatumia wale watumishi, ndio ule ukubwa wa Mungu unakaa ndani yao. Haleluya. Haleluya. Injili ya Yesu ni raha jamani. Unapoanza tu kujisifu, Yesu naye anakaa kando. Anayejiona mkubwa mbele za watu huanza kuwa mdogo mbele za Mungu. Haleluya. Nitakuongezea tu mistari kadhaa, utaenda utajisomea. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 6. Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwainua wanyenyekevu. Mithali 27 mstari wa 2. Usijisifu, kuanzia mstari wa kwanza, usijisifu kwa ajili ya kesho, maana hujui yatakayokuwa pale mbeleni. Lakini kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Yesu, basi ujisifu. Haleluya. Mimi sina mengi ya kusema, lakini nataka nikupatie haya machache. Methali 27 mstari wa kwanza hadi wa pili na Yakobo mlango wa 4 mstari wa 6. Haleluya. Hiyo utaenda kujisomea mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Karama zilizowekwa ndani yako, utajiri ambao Bwana amekupatia, ile heshima ambayo Yesu amekupatia, ule utajiri ulio nao, jisifu kwa ajili ya Bwana, bali usijisifu kwa ajili yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Huenda uko nazo karama za kuombea hata watu wakatoroshwa na mapepo na vifungo vilivyokuwa vimewafunga vikawaachilia. Usijipe kiburi, unajiua. Haleluya. Nyenyekea mbele za Bwana na umpatie Yesu utukufu siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kwenda mbali, kuwa mnyenyekevu. Ukitaka kuiona mbingu, kuwa mnyenyekevu. Ukitaka kuinuliwa hata kazini kwako, kuwa mnyenyekevu. Ukitaka kuona mbingu na macho yako mawili, nyenyekea mbele za Bwana. Ondoa sifa, ondoa kujisifu na mpe Yesu tukufu, na siku zote utabarikiwa hadi watu watakushangaa. Simama kwa miguu yako. Mungu hakukuita ili ujulikane wewe, bali alikuita ili ajulikane yule aliye ndani yako. Karama ni ya muda tu, lakini utukufu wa Mungu utabaki milele. Hizi karama ni za muda, wapendwa. Kwa hivyo tumpatie Bwana wa mbinguni utukufu, wala tusijisifu kwa ajili yetu wenyewe. Wa kuelewa ataelewa tu, lakini yule ambaye hajashika, na kuombea Yesu akupatie hiyo neema. Usijisifu mahali popote pale, jifunze unyenyekevu na Yesu atakuinua viwango ambavyo wanadamu hawataelewa imekuwaje. Na yote ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana wa mabwana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi Nipungue, wewe uongeze. Mimi nipungue, wewe uongeze. Imba, mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Ima uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Ima mimi nipungue, mimi. Mwambie Yesu, Baba, utukufu ubaki kwa wako tu. Akupe neema ya kunyenyekea. Ima mimi nipungue. Akupe neema ya kunyenyekea chini za uwepo wake.
Wewe uongezeke,
Ima mimi nipungue, mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke siku zote za maisha yetu Yesu. Uongezeke siku zote za huduma ambazo umeweka ndani yetu Bwana. Utukufu ubaki kuwa wako Yesu. Tupe unyenyekevu, tupe kushuka, na utuondolee kiburi na majivuno. Uondolee kujipa sifa, bali utupe unyenyekevu tu, maana unyenyekevu wako Bwana ndio utakaotufikisha katika hema yako. Asante Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa neno hilo, mfalme wa falme. Asante kwa kuwa umeokoa mtu mahali. Asante kwa kuwa umeponya mtu mahali. Asante kwa kuwa umejaza mtu mafuta mahali. Asante kwa Roho wako Mtakatifu. Asante Baba kwa uwepo wako. Jina lako litukuzwe maishani mwetu, na tutazidi kukutumikia wewe, maana unaweza siku zote. Ongoza, tawala, tamalaki, maana hakuna kama wewe. Ni kwa jina lako mfalme wa falme Yesu Kristo tumeomba na hata tukiamini. Pigia Yesu makofi mazuri na mbarikiwe na Bwana wa mbinguni.
Pigia mtumishi wa Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.